Nasikia mtu mwenye na own hii kampuni ya Ena Coach ni mtu mkubwa sana kwa serikali ya hii Kenya. Hati ni mtu mwenye aguzwi, lakini mimi leo nataka kukuguza. Kenya nimekutana nayo siwezi nyamaza. Unaona huyu mzee mwenye ako hapa chini, huyu mzee alisave maisha ya watu 72 wakati brake za gari ilikatika. Mzee alijaribu sana akasave maisha ya watu, lakini alisacrifice maisha yake. Alilose mkono kwa sababu ya kusave watu. Na huyu mzee, hii kitu ilifanyika 9 months ago. Huyu mzee bado analia hadi leo. Watu wa Ena Coach hawajamlipa, hawajamcompensate hata kitu moja, hawajamsaidia. Anaendanga huko kwa ofisi, anazungushwa, anazungushwa. Nataka kuambia mtu wa Ena Coach, msipolipa huyu mzee, msipocompensate, tutaacha kupanda hizo magari zenu na tutachoma hizo makampuni zenu. Hizo za kampuni za matakataka. Kama mwezi mlipa mzee, mtu mwenye alisave life ya Wakenya hahiro. Lipeni huyu mzee, huyu mzee maisha yake pia anafaa kuendelea mbele na maisha yake. We as Kenyans tunajipenda, tunajipenda na tunapendana wote. Lipeni huyu mzee, uchungu yenye mzee anasikia ndio uchungu yenye Wakenya wana.
Mimi huyu hapa ni dereva wa Ena Coach ambaye alipata ajali mwaka huu mwezi wa pili. Nimetafuta usaidizi Ena Coach wanisaidie, wamekataa. Mimi ni katika mkono wa kulia, nimekanyaga huko mpaka nimechoka. Naomba wana TikTok, wana Facebook mnisaidie. Ena Coach waweze kunisaidia kwa sababu wamekataa, wananifanyia uongo kutoka mwezi wa pili. Mimi nateseka, sina wa kunisaidia. Wanashinda wakinitumia fomu za ukora za insurance ambazo hazi exist. Naomba usaidizi. Mimi kama dereva, gari ingetuua sisi sote, lakini nilijaribu iwezavyo, hakuna mtu aliumia kwa hiyo gari. Mimi ndio niliumia peke yangu. So naomba nisaidie.
Right guys, manze, mimi nakwambia hasira ni mingi, mambo tena, yani ukiingia tu hivi online tu uko tu na reason ya kukasirika. Mara si sijui Suluhu amefanya nini huko Tanzania, mara sijui Museveni anatutafuta, mara sijui Sammy Kioko, sijui governor amefanya na yeye nini. Alafu sasa iko na hii mambo story ya Ena Coach bana. Why would you do that bana? So the story is the guy was an Ena Coach driver. Hata sitaki kujirudia kwa sababu amesema hiyo story. The guy was an Ena Coach driver, akapata accident akidrive watu na automatically unajua, by the way, niwaambie kitu, hakunanga kitu ngumu kama kusacrifice. Imagine the guy sacrificed his life for the sake of those 72 people that were in that bus. Na yeye akapata accident akaumia. Unajua kuna few few drivers wenye wanaweza fanya kitu kama hiyo. Madrivers wengi, madriver most wanaweza either ni heri hata watu waumie lakini hao wasiumie. But this guy particularly aliamua sacrifice life yake for the sake of those 72 people. Just imagine. Akaumia mkono. Sasa the guy ana mkono moja amepata like alikuwa driver. So the thing yenye ilifuata ni alikuwa lazima angeacha kazi kwa sababu he can't drive with one hand, na ni Ena Coach. So wakamwachisha kazi. Alafu imagine instead of compensating the guy, wajamcompensate mpaka saa hii. Ah, this is so unfortunate. It's so bad. Hebu kwanza tusikie kenye Wakenya walisema.
Wadozi sometimes msikange tu pale kwa ofisi kujaza mafi kwa tumbo mkikula pesa yenye mnaletewa na watu. Ingekuwa mnajua kufanya kazi mngechukuanga vitu zenu mkienda mkufanya kazi wenyewe. Imagine guys, kuna jamaa amekuja hapa online anaomba Wakenya wamsaidie kusambaza video yake, at least hata alipwe, familia yake ifurahie. Imagine huyu jamaa anasema alipata accident. Alikuwa anafanyia kazi Ena Coach bus hizi za kawaida hizi za wafisadi, umeona? Huyu mzee anasema alipata ajali na yeye alivunjika mkono. Wewe uko na bibi yako huko, bibi yako anakuheshimu na mkono yako yote kwa sababu anamletea kitu anapata. Wewe mwenzako amevunjika mkono kwa ofisi yako, yeye anadharauliwa na familia yake kwa sababu hana chochote cha kupeleka nyumbani. Amekuwa kiwete kwa kampuni yako, lakini anaomba usaidizi, anazungukia hapo hivi hivi, hamumsaidii mpaka mtu anakuja kuomba usaidizi. Guys, huyu mzee ameomba msambaze video yake. Hii ni blunder.
My people, breaking news. Kuna huyu driver wa Ena Coach alipata accident akapoteza mkono, na Ena Coach has never came through for this particular man as a very big company. Huyu mwanaume alipoteza mkono akiwa anaendelea na kazi. And I know very well this particular man ako na familia maybe, and Ena Coach as a company imenyamaza tu, inampeleka hivi, inampeleka pale.
Mimi ni katika mkono wa kulia, nimekanyaga huko mpaka nimechoka.
My fellow creators, I know we can do this. We've made a lot of people get justice through this particular app. We need this man to get justice. Ena Coach, Shame on you. Shame on you again. Yaani mtu wenu anaweza pata accident, driver wenu amewafanyia kazi, alafu you can't come through for them when time wako na shida. Then you call yourself a company? Stop this bullshit. You know very well we can make people to boycott that particular company if you will not come through this particular man. My fellow creators, my fellow TikTokers, I know you will come. I know you will come through this particular man. Apate justice tafadhali. If you'll come through this particular video, I need you to share it and I need you to create more videos. This particular man apate justice tafadhali. This is Kenya.
Naye Ena Coach wameniboo. Mnakataaje kusaidia mwenzenu mwenye alikuwa involved kwa accident? Mkae mkijua msipomsaidia, hii hasira tumekuwa nayo hii wiki tunakuja kutolea kwa hiyo nini kampuni yenu.
Unajua guys, the good thing is that this is a generation that hatungoji KTN ama Citizen ama TV ikuje ituletee news ndio tujue kitu ina happen. It's only a phone unairecord tu na unasema kitu yenye inakuhappenia, and then we as the people of this country tunakufightia. That is what we are doing because this is the only platform and we are cleaning this country. So of course Kenyans wana demand justice for that guy. Wanasema Ena Coach wanafaa kulipa huyo, wanafaa kumcompensate kwa sababu manze kuna kazi zingine lazima mcompensate bana this guy. Kwani hiyo kazi, hiyo gari haikuwa na insurance? Kwani what is happening guys manze? Mimi najua niliona Obinna alipatiwa hapo barua ya kuwa sued na government ya Machakos kwa sababu ya kufightia Sammy Kioko, but haina shida, tutang'ang'ana manze. We demand justice for that guy kwa sababu the guy was doing his job. This is the only way we can communicate. This is the only way we can fight for justice of other people, of other fellow Kenyans, using this media. We hatungoji TVs, si kama kitambo ati lazima TV kuje kunini ndio tujue story yako. So Kenyans are demanding justice. And they want to occupy Ena Coach kwa sababu that guy must be paid. Anafaa kulipwa guys. So Kenyans are demanding justice for that guy. It is so unfortunate.
This is a polite warning. Saa 4:52 na ripoti nikiwa hapa all white. Excuse me. Ena Coach, tumeona malalamishi ya dereva wenu. Baada ya yeye kukatika mkono, you abandon him na hakuna compensation. Huyo ni mwanadamu. Mtakoma kutumia watu hii dunia, hii Kenya. Si mko hapa Nairobi tu. Tunangojea tu video yake ya pili aseme bado hamja respond. Ya pili tutakuja hapo kuwatembelea na magari tutachukua free na tuende. That's a polite warning and it's not a threat. Mkitaka munikujie Utawala, ufanye vile mnaweza fanya. Ena Coach.
We will make sure umesaidia huyu driver. Kwa sababu this driver has given an account of what happened in his story. He has said that actually at one time, the fleet, one of your fleets which he was driving, involved in an accident, and he tried to save the lives of people, but unfortunately, his hand was amputated. Now, amekuja kwenyu mara kadhaa kuitisha help. Nyinyi mnaanza kumwambia maneno za my insurance. And I want Ena Coach to understand this, that saizi mnaweza puuza anything that is going on on the social media space. When it is going to be a time of call to action, hata nyinyi wenyewe you will regret this decision that you have decided to make with this driver. Huyu driver, hata nisipoona contract, mimi nikimsikia venye anaongea, I can use that as a prima facie in court. Hey, I can. But we are giving you time. We are giving you time. By the way, tonight, there will be a live event with this same same person. We want him to give us an
Kuna story imeniuma kama hiyo driver wa Ena Coach mwenye alipatanga accident akapoteza mkono, Ena Coach akakataa kumsaidia manzi. So huyu msee kuna wakati fulani bana alikuwa na travel along the way wakapatanga accident and luckily watu walikuwa wamebeba, hakuna mtu yote mwenye aliumia kwa hiyo gari, ni yeye bana ndiye aliumianga, na bahati mbaya akapoteza mkono yake ya right manzi. So after hii accident Ena Coach bana walimlenganga mpaka hadi akaachanga kazi. So huyu msee bana ameshindanga amerudi kwa ofisi ya Ena Coach. Imagine kutoka mwezi wa pili mpaka saizi ameshindanga anarudi huko hivyo bana kuomba usaidizi, Ena Coach wanamlenga tu.
The best yenye wanafanya ni kumtumia fake insurance letters, and that's not good, that's not fair manzi. Unajua mse kama huyu bana anafaa kusaidiwa vibaya sana. First of all, aliokoanga bana maisha ya watu wakati walikuwa na travel na niye aliumianga manzi. Nafaa kuwa hata compensated ama hata Ena Coach wamtafutie kazi pale kwa booking office, lakini kulenga mse kama huyu mwenye alisave life na baadaye alikuwa anawafanyia kazi si vizuri na si poa. Unajua mtu kama huyu labda ako na familia inamtegemea, naona ana mkono ya right walai, so it means hakuna kazi anaweza fanya, familia yake itajifanya aje? Lakini na wakati alikuwa na mikono zote, niko sure Ena Coach alikuwa anamtambua.
Let me tell you guys, hakuna mtu mwingine atakuja kutusaidia. It is only us. It is us. Eh? It is us. Mimi sitaki, mimi hata I don't want to, kama hiyo that is the truth, kama hiyo that is the story. I think Ena Coach pia anafaa kutuletea story yao, but if that is the story, if that is the case, the guy should be paid automatically, kwa sababu that guy has a family, ako na watoto, ako na labda anasomesha, hata sijui wako, lakini wanafaa kupelekwa shule bana. Huyu jamaa sasa ako na shida ya mkono, Alivunjika mkono moja, so hawezi fanya kazi, hawezi fanya, tuseme hata mjengo ni sawa, tunaweza sema ati yeye ni mwanaume aenda afanye mjengo, anawezi fanya mjengo. Kazi gani anaweza fanya swali? Hata ya watchman hawezi fanya kazi ya watchman juu hata hawezi mkubali. So the guy should be paid. If that is the truth, if that is the story, the guy should be paid. Wase ni occupy Ena Coach hapo, niandikieni hapo comment section manze, tu occupy huko, ama niambie hapo venye unafikiria. Tell me what you think about this story, because it's so unfortunate if things like this can happen in 2025. Na the good thing, we have our phone. Hata kama kamera ni mbaya, we will tell the world what is happening in our lives. That is the only way we can fight for each other. Ama tell me what you think about it. Alafu unaweza nisupport hapo. This is my till number. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share. See you on the next video. Goodbye.